الحمد لله الذي نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تنجي قائلها إلى جنات النعيم. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. أما بعد، إخوة الأعزاء، اتقوا الله سبحانه وتعالى حق التقوى، واعلموا أنكم بين يدي الله سبحانه وتعالى موقوفون، وعلى أعمالكم مجزيون ومحاسبون. يقول ربنا رب العزة والجلالة في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. أحبائي وأحباب رسول الله صلى الله عليه وسلم، فموضوعنا اليوم يدور حول السؤال المطروح: لماذا لم أسري الرسول صلى الله عليه وسلم من مكة إلى العراق أو من مكة إلى دبي أو من مكة إلى كويت، وأسري الرسول صلى الله عليه وسلم من مكة أو من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى؟ Ndugu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala, lakini na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu mtukufu wa daraja Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, awali ya yote ninakuhusieni pia vile vile na kuhusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha, lakini na kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, maudhui ya hutuba yetu ya leo ni kama ifuatavyo. Ni kutokana na swali tulilolibakisha katika aljumaa zilizopita. Swali lenyewe linatokana na aya ambayo inapatikanika ndani ya Suratu Bani Israil au Suratul Isra, aya isemayo subhana alladhi asra biabdihi laylan min almasjidi alharami ila almasjidi alaqsa, ametakasika kutokana na kila aina ya mapungufu Mwenyezi Mungu ambaye amempeleka safari ya usiku mjawe Nabii Muhammad kutoka Masjid al-Haram Makkatul Mukarrama mpaka kumpeleka katika safari ya ardhini Masjidul Aqsa, msikiti wa mbali. Msikiti huo Mwenyezi Mungu anauelezea alladhi barakna haula, ambao tumebariki mji huo ambao tumeubariki kando kando yake una kila aina ya neema, lakini msikiti au mji uliobarikiwa kwa kuzikwa hapo kulala mili ya mitume wengi.
Lengo linuriyahu min ayatina, tumuonyeshe ukubwa wa alama zetu Nabii Muhammad. Innahu huwa samiu albasir, hakika yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye kusikia na mwenye kuona. Pigia mstari neno ila almasjidi al-aqsa alladhi barakna hawla, weka nukta. Kutoka Maka kwenda msikiti wa mbali ambao tumeubariki katikati yake. Tukauliza swali, kwa nini Nabii Muhammad Mwenyezi Mungu hajamsafirisha safari ya usiku kumpeleka mji yoyote au nchi yoyote katika nchi za ulimwenguni hapa duniani? Kuna Iraki, kuna Masri, kuna Dubai, kuna Abu Dhabi, kuna Kuwaiti, kuna na nchi zingine ziko jirani na Maka, Yemen, ziko jirani. Lakini Mwenyezi Mungu falsafa ya kumtoa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kumpeleka msikiti wa mbali ambapo uko nchini Palestina. Msikiti huo upo katika mji unaoitwa Madinatul Quds, na msikiti wenyewe unaitwa Masjidul Aqsa. Ndio ulichukua nembo ya safari hii na anwani iliyokuwa basic ndani ya aya hiyo. Ndugu zangu Waislamu, huna fihi ibar, hapa kuna mazingatio makubwa likulli muslimin wa muslima, kwa kila Muislamu mwanamume na Muislamu mwanamke anatakiwa aelewe mazingatio hayo, na mazingatio hayo summiya Madinatul Quds Qudsan likadasatiha. Kwa nini ule mji ambao uko Masjidul Aqsa umeitwa Madinatul Quds? Umeitwa Madinatul Quds kwa utukufu wake uliokuwa nao mji ule, na utukufu uliokuwa mji ule wa Madinatul Quds, utukufu wake unatokana ndani yake kupatikanika Masjidul Aqsa. Masjidul Aqsa, hadha almasjidu asbah markazul anbiya, msikiti huu ndio ulikuwa kituo cha mitume wote, na ndio hapo Nabii Muhammadin aliweza kukutana na manabii wenzie wote waliomtangulia katika utume waliopewa na Mwenyezi Mungu, na ndipo hapo Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, kwa sababu alikuwa anaandaliwa kuwa ni kiongozi wa ulimwengu mzima, sio kiongozi wa jimbo. Lazima wale manabii wote waliomtangulia wamtambue Nabii Muhammad, waielewe heshima ya Nabii Muhammad. Ndipo hapo Nabii Muhammad alipofika katika safari yake kutoka Maka, Nabii Adam alayhi salam, abul anbiya, baba wa mitume, alimwambia Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallama atangulie mbele awaswalishe manabii wengine, kwa sababu falsafa ya kutangulia mbele ili mitume mwingi wengine wote wamuone kiongozi wao ambaye ni mtume wa ulimwengu mzima, ambaye ndio kipenzi cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye nuru yake iliumbwa kabla ya kuumbwa Nabii Adamu alayhi salam. Akatangulizwa pale akawaswalisha mitume wengine, kwamba huyo ndio maana Nabii Muhammad akaitwa Imamul Anbiyai wal Mursalin. Ndio utukufu wa mji ule wa Quds unapatikana kutokana na kuwepo Markazul Anbiya, Masjidul Aqsa, kituo cha mitume. Lakini Madinatul Quds Au Madinatu el-Falastini ni Madinatullah, mji wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kipindi kile mji huu unajulikana kama mji wa Sham. Mwenyezi Mungu katika Hadithul Quds anaukhutubia kwa kuambia, ya Sham, ewe Sham, anti safwati min ibadi, anti safwati min biladi, wewe Sham, manake ndio Palestina ya leo, lakini kipindi kile ilikuwa ikiitwa Sham, ikiunganisha Palestina yenyewe, Iraki, Syria, Lebanon wa halu majara. Wa ana saikun ilaiki safwati min ibadi, na mimi ewe Sham, ya Sham anti safwati fi biladi, ewe Sham wewe ni kipenzi changu katika miji yote, wewe Sham ni kipenzi changu. Wa ana saikun ilaiki safwati min ibadi, na mimi nitamleta kwako ewe Sham kuja kutembelea hapo safwati, katika vipenzi vyangu vya ndani, min ibadi, katika waja wangu, naye si mwingine ni Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hapa ndipo utukufu wa mji ule umetokea, na ndio sababu ya Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam kutopelekwa kutoka Maka kwenda mji mwingine yoyote, kapelekwa pale. Na safari yake ya Miraji kwenda mbinguni kuchukua khamsa salawati, sala tano hizi tunazoziswala daily, kila yaumi, kila siku, ilianzia pale kwenda mbinguni. Ni kwa ajili ya utukufu wa mji ule, ni kwa ajili ya heshima ya msikiti ule, ni kwa ajili ya utukufu wa wale manabii waliolala katika mji ule waliomtangulia Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Na hata kibla cha mwanzo huku tunakoelekea huku Makkatul Mukarrama ilikuwa sio kibla cha Mtume Muhammad. Manabii wote akiwepo Nabii Ibrahim walikuwa wanaelekea kibla cha Masjidul Aqsa. Huko ndio baadaye Nabii Muhammad baada ya kuona hawa adaullah, adaul islami wal muslimin, maadui wa Waislamu na Uislamu, wakimzogoma Nabii Muhammad, wakimkera, wakimfanyia challenge, istihza, unatuona hatuna maana, mbona unaelekea katika mji wetu na hivi na vile. Nabii Muhammad akawa anakereka, lakini kila katika swala alikuwa anamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutazama juu. Mwenyezi Mungu akamjibu maombi yake katika aya inayosema kad nara taqalluba wajhika fi sama, kwa hakika tumekwisha ona kule kuelekeza uso wako juu, kana kwamba ewe Nabii Muhammad kuna jambo unalitaka, na jambo lenyewe sio jambo lingine, jambo lenyewe ni tahwilul qibla, kubadilishiwa kibla hichi unachoelekea, unataka ubadilishiwe kwa sababu za kero unazokerwa na hawa Mayahudi. Falanuwalliyannaka qiblatan tarda, tumekwisha kusikia sasa, kwa hakika tutakuelekezea kibla cha kufanya ibada zako, na huko ndiko kwenye dhati ya Allah tabaraka wa taala, kibla ambacho wewe mwenyewe utakiridhia. Ndio Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pale pale ikashuka aya hiyo, na pale pale walipokuwa wakiswali msikitini wakariwind kutoka kule walipokuwa wanaelekea Palestina, sasa wakaelekea Maka katika mji wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walihadha summiya imamu almasjidi alqiblatain.
Kwa ajili hiyo ndiyo Nabii Muhammad akawa yeye anatofautiana na mitume wengine, yeye akaitwa imamu wa masjidi, imamu wa vibla viwili au kibla mbili. Wenzake wote walielekea Masjidul Aqsa, yeye alielekea Masjidul Aqsa, baadaye akabadilishiwa na Mwenyezi Mungu katika maombi yake akaelekea Masjidul Haram, huku tunakoelekea sasa hivi. Kwa hivyo akaitwa imamu wa kibla mbili. Kibla cha kwanza ni kile na kibla cha pili ni hiki. Uislamu, msikiti wa Madinatul Quds, mji wa Quds ambapo unapatikanika Masjidul Aqsa, ndiyo msikiti ambao Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametuambia la tushaddu rihala, safari hazifungwi, travel hazifungwi isipokuwa illa ila thalathati masajid, isipokuwa zinafungwa safari za thawabu na malipo kuelekea katika misikiti mitatu tu. Wewe ukifanya ziara ya misikiti hii mitatu unaandikiwa thawabu katika ziara yako. Swala hizi tunazoziswali katika misikiti hii, ukiziswali katika misikiti ile, thawabu zake, malipo yanakuwa makubwa maradufu kuliko misikiti hii. Nayo si misikiti mingine. Misikiti hii ni misikiti mitatu: Masjidul Haram, msikiti wa Makkatul Mukarram, wa masjidi hadha ay Masjidun Nabawi, na msikiti wa Mtume Muhammad, wa Masjidul Aqsa, na msikiti wa Aqsa ambapo unapatikanika nchi ya Palestina katika mji wa Quds. Malipo yake, thawabu zake zinakuwa ni maradufu kuliko swala tunazoziswali katika misikiti yetu. Hadhihi hiya alqadasa, huu ndio utukufu uliopo katika nchi ya Palestina na ndio utukufu unaopatikanika katika mji wa Quds ambao umebeba Masjidul Aqsa. Ikhwata al-azza, ndugu zangu, leo tunapokaa kila kukicha tukiona maadui wa Uislamu na Waislamu wakielekeza kila aina ya aslihatun damara, silaha za maangamizi katika nchi ile, si kwa lingine, ni kwa ajili ya kupambana na Uislamu, ni kwa ajili ya kutaka kufuta historia takatifu iliyotukuka ya Uislamu ambayo mitume wengi na iliyomalizwa na Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mara ngapi tunashuhudia, tunaona taifa la Israeli, mazayuni adhalima afajira, namna wakifanya uadui na kuteketeza taifa la Palestina na kizazi kile. Lengo lao si jambo lingine, ni kutaka kufuta nembo ya Uislamu, ni kutaka kufuta kumbukumbu ya Uislamu. Lakini maal asafi shadid, ihna almuslimun, Waislamu sisi tumelala usingizi wa sumaku, na hata wale Waarabu wenzao mughafalun, nao wameghafilika. Kitu gani kinachotuponza? Tunaacha nchi ile ambapo ina historia katika Uislamu, mji wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mji wenye tarehe ya historia ya Uislamu. Leo kunasambaratishwa, kunamalizwa, kunateketezwa, wanauliwa wale abria ambao hawana hatia, hawafai kuuawa. Kama wakuuawa walikuwa wauawe wale Hamas, wale wapiganaji wanamgambo ambao wanapambana na nyinyi. Kwa nini mnawaua watu ahrara, watu waliokuwa huru? Kwa nini leo mnawaua watoto wadogo wasiokuwa na hatia? Tunashuhudia katika social media Kwa nini mnawaua wanawake? Kwa nini mnawaua watu wazima? Kwa nini mnawaua wagonjwa? Kwa nini mnapiga mahospitali? Kwa nini mnaharibu muundombinu? Kwa nini mnaharibu huduma za kijamii? Kwa nini? Tatizo kama Waislamu wa dunia wangekuwa wako katika lile neno alilolisema Mwenyezi Mungu, waatasimu bihablillahi jamia wala tafarraku, wasingeliweza aslan abadan. Shikamaneni katika dini ya Allah nyote na wala msiachane. Hatukushikamana katika dini ya Allah, bali tumetekeleza lile katazo la Mwenyezi Mungu aliyotuambia ndani ya Qur'an, wala tanazao fatafshalu wa tadhhaba rihukum, wala msigombane mtafeli. Mkifeli nguvu ya umoja wenu itaondoka, ikiondoka mtasambaratishwa kana kwamba hampo wala hamkuwepo. Na ndio hapa maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yanathibiti aliposema Nabii Muhammad, tadaa alaikumul umam, mataifa yataitana dhidi yenu, kama tatadaa al-aklatu ala kas'atiha, kama vile wale walaji watakavyoitana kwenye sahani ya chakula, jamani njoni. Sasa leo makafiri wataitana dhidi ya Uislamu, halumma, haya njoni jamani, njoni huku Palestina, njoni. Wanaungana marafiki, jamani njoni Libya huku, njoni, kuna mtu anazungumzia Uislamu anataka kupa nguvu, wanatia timu, jamani njoni Iraki huku, njoni. Tadaa alaikum lumamu kama tatadaa alaklatu ala kasatiha, mataifa yataitana dhidi ya Uislamu na Waislamu kama wanavyoitana walaji wa chakula kwenye sahani. Mtume maneno haya aliyasema kuwaambia masahaba zake. Wakamuuliza masahaba, awa min qillatin yaumaidhin nahnu ya Rasulullah, hivi mpaka ikifikia mataifa yanaitana dhidi ya Uislamu, ikifika mahala maadui wanaungana dhidi ya kufanyia uadui Uislamu na Waislamu, sisi kwani tutakuwa wachache siku hiyo au vipi? Mtume akamwambia la, bal antum yaumaidhin kathir, isipokuwa nyinyi siku hiyo mtakuwa wengi kuliko hivi mlivyokuwa sasa. Sasa hivi nyinyi ni wachache, lakini kipindi hicho kikifika, mataifa yanaungana dhidi yenu, nyinyi mtakuwa wengi. Bali wakashangaa masahaba, kama tutakuwa wengi vipi leo mataifa yawe na nguvu ya kushambulia Uislamu na Waislamu? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama akawaambia, isipokuwa nyinyi mtakuwa ghuthaa, takataka. Nyinyi wingi wenu utakuwa wingi wa nzi, hamna jambo, takataka. Kaghuthai saili, kama zile takataka za mumbu, ambapo mumbu, yani yale maji yanayotoka juu yakishuka yanapeperuka, yanaondoa takataka, makopo nini, yanaondoa maji yote yale yanapeleka kama vile mfereji. Nyinyi mtakuwa ghuthaa kaghuthaa isaili. Masahaba akamuuliza Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, limadha, kwa nini tuwe takataka tusiwe na nguvu, akati sasa hivi wachache ya Rasulullah tuna nguvu? Akaambia, hubbukum dunya wa karahiyatul maut. Hilo ndio jibu. Tatizo ni kupenda kwenu dunia, napenda kuishi na mnachukia kifo. Watakuja watu wanaopenda dunia. Angalia mataifa haya ya Kiarabu yanapenda dunia na yanachukia kifo. Tunapenda dunia, tunachukia kifo, haki haitosimama abadan aslan abadal abidin. Leo tunasikia matamko mbalimbali ya hawa viongozi madikteta duniani. Donald Trump juzi amezungumza kwamba atahakikisha kwamba taifa la Palestina litaendelea kukaliwa kwa mabavu na Israeli litaendelea kukaliwa kwa mabavu kama wanavyokaa kwa mabavu, baada ya kupatikanika muafaka kwamba kubadilishana wale mateka wa kivita, wale mateka waliokuwa Palestina walioshikwa na Hamas Na hawa mateka ambao walishikwa na majeshi ya Israeli. Sasa mwafaka wakatakiwa sasa, vita imeisha, wale wa Palestina wa Gaza warudi kwenye makazi yao. Donald Trump juzi baada ya kuapishwa urais, miongoni mwa maneno makubwa yaliyostaajabisha ulimwengu na dunia ni kwamba hapatakiwi tena wakazi wa Gaza pale Palestina, wote waondolewe na wapelekwe mataifa ya jirani kama vile Misri, sijui wapi wapi, waondolewe pale Lebanon, pale kusiwepo isipokuwa litambulike taifa la Palestina. Si jambo lingine, ni Uyahudi, Uzayuni, dhulma ambayo imewakaa. Faya lalajab, faya lalari, wa ya lalshanari, wa ya lalfadhiha. Leo diwal mataifa ya Kiislamu yenye nguvu, hamna taifa liliyotoa kauli, pengine zaidi ya taifa la Iran ndio lenye kusimama leo kutetea wengine. Almunafiqun azzanadiqa. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum. Qulu jami'an astaghfirullah. Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi wahada wa sadaqa wa'ada wa nasara abada wa a'azza junda wa hazama al-ahzaba wahda. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'd. Amma ba'd. Ikhwata al-a'izza, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali Muhammad. Wa allahumma ala al-khulafai ar-rashidin Abi Bakr as-Siddiq wa Umar al-Faruq wa Uthman dhi an-Nurayn wa Ali al-Murtada wa kafat ashabi Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ajma'in. Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat al-ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibud da'awat birahmatika ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin. Farrij 'ala al-muslimin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Udhkuru Allaha al-'azima yadhkurkum washkuruhu 'ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wa aqimis salah inna as-salata kanat 'ala al-mu'minina kitaban mawquta. Qumu ila salatikum yarhamukumullah wa aqimis salata li dhikrillahi 'azza wa jalla.